Ili mapenzi ya dumu lazima mmoja awe muongo muongo, kwa sababu unajua kuna uongo ule wa kimapenzi, yani lazima uwepo, unanielewa kwamba tarehe 29 bwana au tarehe 30 Februari takupeleka Istanbul.
Dubai,
Si unajua Februari nayo hainaga 30, unanielewa?
Haina 30.
Lakini yani kwenye mapenzi, yani mapenzi ili mdumu lazima mmoja awe muongo muongo, yani lazima kuwe kuna uongo fulani hivi wa kimahaba, yani uongo lazima uwepo, kwa sababu kuna vitu ukweli kwenye mahusiano unaweza kukugharimu.
Eh. Ambao hauna madhara. Maana kuna uongo mwingine una madhara. Eh, eh.
Ukweli,
Alafu
So unawafanya
yani being honest kwenye mahusiano sio mara zote, but sometimes inaweza kukugharimu kwa sababu tu umekuwa mkweli. So kuna uongo uongo fulani hivi wa kimahaba ambao yani unafanya mahusiano yanadumu.
ambao hauna madhara lakini. Maana kuna uongo mwingine una madhara.
Yani uongo fulani hivi. Ni uongo fulani hivi yani uko katikati pale.
uko katikati. Alafu
Unasaidia. Unajua kuna dada tuliwahi hadi kuchagua majina ya watoto lakini kaachwa.
Ikawaje? Nani kamwacha mwenzie?
Unanielewa? Mimi ndo nimeachwa.
Ah, we lazima uachwe. We lazima uachwe kwa kweli.
Mimi ndio huwa naongoza kwa kuachwa. Tumechagua mpaka majina ya watoto.
Mm.
Ungependa tuanze kupata mtoto wa kike au mtoto wa kiume?
Ataitwa nani?
Akiwa wa kiume ataitwa nani?
Yeah. Huo uongo wa mapenzi hao.
Akiwa wa kike ataitwa nani?
Mm.
Lakini kilichokuja kufuata, yani tumechagua mpaka majina ya watoto, alafu tunaitana kwa majina ya watoto wetu tutakao kuja kuzaa baadaye.
Chali. Eh. Baba Joni.
Yani mama Joni wangu kakimbia, yani tuna katoto tumeshakaandaa kataitwa Kaliz.
Lakini wakati huo unajua unamdanganya mwenzio.
Yani mimi nikimuona namuita Mama Liz, nimemsave.
Eh, anakuita Baba Lizi.
Mama Liz naye ananiita Baba Liz.
Eh.
Yani Mama Liz
hakuna
Wanaume wenyewe ni waongo.
kapotea. Wanawake, punguzeni ujumbe mrefu WhatsApp.
Eh.
Unajua zile sijui kama SMS, sijui kama watu wanaelewa.
lile sio gazeti la alasiri.
Unaandika mkeka mrefu wa shughuli gani?
Okay.
Bye.
Okay.